Kitu gani ambacho kimemsababisha Diamond kuweza kutoa picha yake na kuweka picha ya Costa Titch pale?
Hii yani kubadilisha DP yangu kuweka picha yake maana yake yani dai yani kwa misiba imetokea, lakini msiba ule mimi umenigusa sana. Nipiga sana kwa sababu yule mimi alikuwa yani mwanangu sana yani. Afa ananiheshimu, afa alikuwa ananikubali. Najua vile ukikuta vijana wapi wanaotoka wakatoa nyimbo wakafanya vizuri kama kiwango chake, wengi wanakuwa wanaga discipline. Sasa mimi akitokea kijana ambaye ana discipline afu ngimanga naona kama nimekuzidi, afu naita una discipline, mimi nakufungia vioo tu. Kwa sababu naona yani nimekuzidi vingi, yani nimekuzidi kifedha, nimekuzidi kiumaarufu, nimekuzidi kwa kila kitu. Afu unaleta ubisho, naona wewe vipi? Ila yule maskini Mungu amefanya vizuri na ana respect, tuheshimiana fresh tu. Mimi si kumvunja heshima, je kunivunja heshima. Alafu tumeishi kifamilia sana. Bana chai pia Mbosso, unaweza kutusaidia kutumia clip ya kuintroduce nyimbo. Basi hivyo atatoa nyimbo, atafanya challenge yake mwenyewe ataiandaa. Yani ni mtu ambaye yani yuko real sana. Yani familia yani. Nakuja naenda South, mimi nakuja South, nasema vipi nataka niwaletee, nataka studio, niwaletee studio setup labda nyumbani. Unajua vile. Yani ni familia, yuko hapa anakuja, hapa anakuja naenda na nilio na show Zanzibar na nini. Nimeongea na Mbosso Momba kama ikiwezekana aje ni support. Nikamwambia atakuja Mbosso, mbona Mbosso ana noma nyinyi ongeeni naye. Kamcheki Mbosso, Mbosso kaenda. Yani mwana yani. Mtu ambaye unazungumza naye mara mwisho nimeongea naye kifo chake juzi. Yani naambiwa amekufa nini, nimestaajabu. Kwa sababu yule mdogo sana miaka 27 nadhani, kafa miaka 27, mimi nimemzidi 28. Nimemzidi miaka zaidi ya 5 hapo kwenda 6. Kwa kibinadamu unafikira kwamba nitatangulia mimi atafuata yeye, maana kiumri mimi nimetangulia. Unaona yeye kadondoka juzi afu kwenye piki yake anafanya vizuri. Umeona bwana? Juzi wakati nadhani Eko nimeweza kufanya kazi na Eko, nilikuwa naongea na Eko ni juzi na tukamzungumzia nadhani walipoanza kufanya kazi na nini wakati uko South Africa. Eko nilizungumza naye, mzungumzia jinsi spirit yake ilivyokuwa, talent yani anapasha maana yani Costa alikuwa amekaa kama mimi sasa hivi, alikuwa na sura ya mapiano. Wakati mwingine inawezekana kwa labda kuna watu wengine wanaiti sana ambao sisi labda huko hawajafika sana, lakini yule alikuwa tayari ana image na sura ile ya kwamba mimi ni amapiano na aiwakilisha South Africa, na wakilisha Afrika. Na watu wanampenda sana. Unajua hata ukiangalia kifo chake alipokufa, yani watu wanavyopost ile kabisa mtu, yani mtu anaumia. Napata taarifa, anatumia message stukizi, ananiambia bana Costa amefariki. Najua anaita makuzi stukizi kwa sababu tunaongea vitu vingi tofauti tofauti. Anatumia message tena bana Costa. Anatumia message tena anasema Costa amefariki. Napiga simu mimi kwao. Nikapiga simu kwao. Sisi simu napokelewa analia. Kutoka hapo tunaenda kwenye shughuli ya Jumanara juzi. Alia, anampigia director wake ambaye tumefanya kazi, amefanya kazi nyingi na ushoot video hata ya Mbosso na yeye. Director wake analia. Yani hatari sana.
Diamond amezungumzia sababu za kwa nini ameweka picha ya Costa Titch kwenye akaunti yake ya Instagram kama DP ni kutokana na jinsi alivyokuwa na ukaribu, yes, na Costa, alivyoguswa, vile ambavyo alikuwa humble, vile ambavyo alikuwa anamheshimu, vile ambavyo like wameongea mipango mingi.
Ase. Yeah. Walivyokuwa wanaishi naye kama family.
Anasema hapa alikuwa na mazungumzo na Akon, wakawa wanamzungumzia Costa Titch jinsi ambavyo alikuwa like anaonesha support kwa msanii kama Mbosso ambaye yuko kwenye lebo yake ya WCB. So you can tell, you can feel pia.
Chota Mihela.
Chota chota miela,